Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
I hope utakuwa umeamka salama na unaendelea na majukumu yako ya kila siku kama ilivyo ada. Leo bana, tumekutana mezani hapa ni suni mara baada ya mwanamuziki saizi tunavyoongea na wewe, mwanamuziki Harmonize kutweet katika Insta story yake akionyesha moja ya picha unaiona hapo pembeni ya mjengo wake. Mwanamuziki Harmonize ametweet na picha hiyo katika Insta story yake na kusema "Thanks God, another step, another new home. Thanks God, another step, another new home." Hayo ni maneno ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy Konde Jeshi, mwanamuziki moja ya wanamuziki wanaofanya vizuri Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla. Ameweza kutweet na kusema "Thanks God, another step, my new home." Hayo ndiyo maneno ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy Konde Jeshi akionyesha kwamba tayari saizi ana umiliki wa mjengo mwingine mpya, na hii ni mara baada ya wadau wengi kuwa wanamsema mwanamuziki Harmonize kwamba pale pale Konde headquarter inawezekana ndio sehemu ambapo anadondosha usingizi wake, inawezekana ndio sehemu anapolala. Sasa maneno yamekuwa yakisemwa mengi sana, na wapo ambao waliweza kuthubutu kusema kwamba Harmonize analala kwa jembe ni jembe. Maneno yalikuwa yakipitika mengi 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 mno, na hii ni mara baada ya mwanamuziki Harmonize kuto kuposti akiwa nyumbani kwake kwa kipindi kirefu zaidi ya mwaka sasa. Harmonize hajawahi kuposti picha akiwa nyumbani kwake, kitu ambacho si kawaida kwake. Ingekuwa kwa mtu mwingine watu wasingekuwa na maswali mengi sana, lakini maswali yanakuwa mengi kutokana na mwanamuziki Harmonize kutokuwa anaposti nyumbani kwake zaidi ya kuposti Konde headquarter pale ambapo ndo makazi yake. Wapo wengi waliokuwa wakizungumza kwamba hapa anapolala mwanamuziki Harmonize, amina, hapo ofisini kwa mwanamuziki Harmonize ndio nyumbani kwake anapolala hapo hapo, na wengine wakidiriki kusema kwamba hata Ibra ndipo anapolala, na wengine walisema hata kabla Country Boy, Killy na Cheed kabla hawajaondoka Konde Gang, malazi yao, yani sehemu ambapo walikuwa wakidondosha usingizi ni hapo hapo ofisini, na mwanamuziki Harmonize alikuwa akidondosha hapo hapo usingizi wake. Baadhi ya wafanyakazi kama wapishi, watu wa usafi na kadhalika, na wengine wanasema kwamba walikuwa wakidondosha usingizi hapo hapo. Hayo sio maneno yangu, hayo ni maneno ya mitandaoni. Hayo ni maneno ya mitandaoni, hayo ni maneno ya peji za udaku ndizo zilizokuwa zikishambulia habari hizo kwamba mwanamuziki Harmonize yeye hana makazi maalum. Sasa leo tunavyozungumza, as we are talking now, Harmonize Konde Boy Konde Jeshi ameamua kuwakalisha watu kimya, na hii ni mara baada ya kuonyesha sasa mjengo wake rasmi. Tafsiri ni kwamba wale wenzetu wa udaku walikuwa wakimwandika kwamba hana mjengo, hana nyumba. Sasa hivi mwanamuziki Harmonize anaishi katika nyumba ya jembe ni jembe. Wengine wakidiriki kusema kwamba sasa hivi mwanamuziki Harmonize Konde Boy Konde Jeshi anaishi katika headquarter, katika ofisi zake. Na of course kama ilikuwa ni kweli basi mwanamuziki Harmonize alikuwa anakosea pakubwa sana, kwa sababu haiwezekani kwa mwanamuziki mkubwa kaliba ya Harmonize kwenda kulala katika ofisi zake. Ile ni moja ya kitu ambacho kinakushusha status, kinakushusha hadhi wewe mwanamuziki, na unaweza ukashangaa badala ya kufanya show za 200,000 wewe unakuwa unafanya show za 150,000. Huo ni mfano nimetolea, lakini sina maana kwamba mwanamuziki Harmonize anafanya show za 200,000. So moja ya vitu ambavyo vilikuwa vikisukumwa na kusemwa kwa muda mrefu ni pamoja na hilo ambalo binafsi nimeamua kama Mr. Pimbi nikuletee mezani na tujadiliane sote kwa pamoja. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kilikuwa kinasemwa kwa mwanamuziki Harmonize. Lakini nini maoni yako juu ya hiki ambacho mimi binafsi nimekuletea mezani? Na hii ndio ilikuwa ni tweet ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy Konde Jeshi, alitweet asubuhi ya leo kwamba mjengo mpya, na Harmonize ameweza kutweet na kuonyesha mjengo wake mpya. Hayo yalikuwa ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy Konde Jeshi, na hatujui je, ni mjengo ambao mwanamuziki Harmonize amenunua ama ndio mwendelezo wa kupanga. Hayo mimi binafsi as Mr. Pimbi siyatambui. So unayo nafasi na wewe kama mdau mfuatiliaji wa channel yetu janja ya Pimbi TV, ama mdau wa Bongo Flava, ama Mtanzania ama sio Mtanzania, all over the world, around the world, unaweza ukatoa maoni yako, ukadondosha komenti zako hapo chini. Nini maoni yako wewe mara baada ya kuona mjengo mpya wa mwanamuziki Harmonize? Ameweza kutwiti na kutuonyesha mjengo wake mpya. Tafsiri ni kwamba ameweza kuwakalisha kimya wale watu wote ambao walikuwa wakizungumza kwamba Harmonize hana mjengo, Harmonize anaishi kwa watu, Harmonize amejishusha thamani. Sasa ameamua kukaa kimya na ameamua kuwakalisha kimya wale watu wote ambao walikuwa wakidondosha komenti zao na kusema kwamba Harmonize hana makazi, Harmonize hana sehemu ya kulala. Sasa ni rasmi tunavyozungumza sasa, Harmonize ana makazi yake mapya, Harmonize ana mjengo wake mpya, na hii ni mara baada ya kuonyesha ama kushare katika Insta story yake akisema kwamba my new home, my another step na vitu kama hivyo. Hayo ndio alikuwa ya kwake Harmonize. Na mimi kama Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact, nimeona vitu kama hivi visipite hivi hivi, nikuletee katika kipindi chetu cha mahakama ya mitandao ya kijamii. So unao nafasi ya kushare hapo chini, lakini unao nafasi ya kucomment wewe binafsi unasemaje juu ya hiki ambacho ama hatua aliyoipiga mwanamuziki Harmonize. Nini maoni yako juu ya hatua hii ambayo amepiga Harmonize, na ni hatua ambayo ameonyesha mjengo wake mpya, japo hajatuambia kama amepanga ama amenunua ama amejenga. Hiki ni kitendawili, tega tegua. Mimi binafsi sielewi chochote juu ya mjengo huu, lakini nimekuja kushare na wewe mara baada ya mwanamuziki Harmonize kuweza kushare katika Insta story yake. Hayo ndio yalikuwa ya mwanamuziki Harmonize. Unao nafasi ya kudondosha comment hapo chini. Wewe binafsi unaonaje juu ya hiki ambacho amekileta mwanamuziki Harmonize? Je, anastahili kukileta public na kukiweka public, au angenunua, au kama ni kupanga akaweza kukaa kimya? Au unasemaje kwa wale ambao walikuwa wanamsema mwanamuziki Harmonize kwamba hana makazi? Nini maoni yako? Dondosha comment yako hapo chini, utakomentisha sana. See you next time. Until next time, ciao.